Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Moscow, TASS News Agency, shirika la habari la Urusi linaripoti kwamba serikali ya Urusi imekubaliana na DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kushirikiana kijeshi katika nyanja mbalimbali. Serikali ya Urusi imeidhinisha rasimu ya makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Hii ni kulingana na azimio husika la serikali ambalo liliwekwa kwenye tovuti rasmi ya habari za kisheria, yani poto. Hiyo ni TASS News Agency toka nchini Urusi. Shirika la habari la TASS limeendelea kusema kwamba kwa kuzingatia kifungu cha 11 cha sheria za ushirikiano juu ya makubaliano ya kimataifa ya Urusi, kuidhinisha rasimu ya makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo iliwasilishwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwa uratibu na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi na watendaji wengine wa shirikisho, vyombo vyote vinavyohusika, waraka huo unasema. TASS inaendelea kusema kwamba mkataba huo pia unapatikana kwenye poto ya habari za nchi zote mbili. Kwa hivyo hutoa kwa washirika kufanya mazoezi ya pamoja, mazoezi ya kijeshi, hutoa nafasi ya ushiriki katika ufuatiliaji wa mazoezi hayo kwa mwaliko wa mashirika husika, huruhusu ziara za meli za kivita baina ya nchi hizo mbili, huruhusu ziara za ndege za kivita kwa mwaliko au kwa ombi maalum toka nchi zote mbili, hutoa fursa ya mafunzo ya jeshi na aina zingine za ushirikiano baina ya nchi hizo mbili katika nyanja za kijeshi. Serikali ya Urusi imeidhinisha rasmi makubaliano hayo baina yake na DRC. Wakati hayo yanatokea, DRC imekuwa kwenye machafuko ya muda mrefu. DRC imekuwa kwenye vita visivyoisha. Labda kuingia makubaliano na Urusi kutaleta amani nchini Kongo. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.